Yaani wewe ni shetani. Tena ni shetani. Utakuja kunikumbuka. Na wewe hili bado halijaisha. Talisongesha mpaka nijue linapofika.
Hizi biashara yangu haiendi kabisa. Yaani ukianza kuangalia mzigo nachukua, nikichukua wiki hili shangaa kama nilivyochukua wiki iliyopita ile mpaka sasa bado hujatoka.
Mimi nachozani kwa miezi hii bwana ni jambo la kawaida sana. Biashara waga zinazingua sana. Kwa kikubwa ni kuvumilia. Yaani ndani ya miezi hii miwili mitatu mambo atakaa sawa.
Unavyoona inabidi uwe kidogo, maana sielewi, yaani mzigo sasa unanitia hasara.
Vipi, mbona huyu mshikaji alivyoona hapa kachomoka, shida nini?
Mwanangu zesheni, yaani mwanangu anaita mambo ya usiku. Huyu jamani mkuza na demu wangu mwanangu. Eh?
Nikutana demu wako?
Yaani mimi napiga hapo naye anaichapa mwanangu. Si dharau hiyo.
Ah, sio kweli hapo alizingua.
Hayo dharau mwanangu, hiyo dharau.
Mbona kakuona hapa mara moja nashangaa mshikaji ka.
Ishia hapo hapo.
Pizo,
Mimi no.
nimekuja kuomba msamaha.
Oya, tuheshimiane.
Kile ulichokiona pale ni shetani tu alinipitia. Tafadhali nakuomba unisamehe please.
Wewe. Wewe. Yaani leo ndo naamini kwamba mwanamke aminiki ni kama bodaboda tu.
Lakini
Nenda, toka.
mbona mambo yanazungumzika?
Toka kwangu. Tafadhali, toka.
Jamani, naomba unisamehe.
Najuta kukuamini.
Mbona mambo yanazungumzika jamani?
Ondoka, siwezi nikaongea na wewe chochote kile. Go. Toka. Nakwambia toka.
Oya usikimbie. Oya usikimbie, njoo hapa. Naona hapa kuna shida, njoo hapa. Oya njoo hapa. Tuchekelele nini? Sasa hapa ni pesa yangu, hakuna kitu zaidi ya pesa yangu.
Naomba unisamehe, nitakutafutia baada ya siku 2.
Siwezi kukusikia. Ninachokihitaji ni pesa.
Naomba unisamehe, nilisafiri mwenzio, nilitoka ndio.
Nikusamee nini? Sitaki kukusikia. Naomba nipatie pesa.
Pesa nitakutafutia. Naomba nielewe.
Haya, simu zangu kwa nini upokee?
Simu zako ni kweli sikupokea kulingana na kwamba nilikuwa kwenye matatizo.
Tuone niomba hiyo simu. Uangalie missed call kama sijakupigia leo. Upatie. Mpaka utakaponiletea hiyo pesa yangu.
Hapana, naomba tuyaongee lakini
Siwezi kukuelewa kabisa wewe. Siwezi kukuelewa kwa sababu hiyo pesa imechukua muda mrefu sana.
kweli naomba unisamehe mwenzio, nilipatwa na matatizo.
Alafu unasikia? Mwanangu, afu usinichukulie poa.
Ni kweli majukumu tu.
Ni muda mrefu sana hiyo pesa. Kwani mpaka ushaanza kufika hatua unani nichukulia kama ya kwako tayari ushachukulia tayari si?
Haya, mbona yanazungumzika tu ndugu yangu.
Oya vua na vua sweta ile na kukata kiwao mwanangu.
Ni kweli nimeamini kuwa naomba basi, naomba basi.
Toa sweta ile. Chapu, hapo sitaki nione na kulazimisha hivyo.
Nakuomba basi, nakuomba.
Ah, toa chapu.
Naomba basi.
Oa, na kukata mbata, hem toa.
Mbona ni mambo yanazungumzika tu.
Acha ujinga, toa.
Naomba basi ndugu yangu.
Shezi nini mnaishi na hela za wanaume. Unajua tulipata kwa dada, toa na hii saa.
Naomba sikiliza ndugu yangu.
Oya.
Basi ungenipatia simu.
Hivi unanijua unanifanisha nini wewe?
Basi unasikia ndugu yangu.
Acha ujinga usije tufike mbali.
Emtoa.
Basi nipatie simu niongee na ndugu zangu niwaelekeze.
Ndugu zako wamefanya nini? Utaongea na ndugu zako baadaye. Ukishaongea na ndugu, tafuta simu nyingine, utafute ndugu zako wakupatia pesa ndio uje uniletee mimi.
Oya ndugu yangu, nakuomba basi, naomba tuongee ndugu yangu.
Kwa sasa kuhusu shemeji ndo vile vile ndo
Kisha chana. Ah, yule demu unasikia yani kiufupi yule demu kwanza mnamuelewa, lakini bado ana zeshe nyingi.
anadharau
Sio dharau mwanangu, yani ni kale mfano ambao yani kanajitia nini? Alafu na ule banzi yako, ushachana naye nini mwanangu?
yule demu wangu. Si ndo hayo hayo masuala kama hayo yalokukuta nini ndo yamesababisha mpaka mimi mwenyewe nimempiga chini.
Ah, wanawake sikia, yani tukitaka kuangalia mwanangu, wanawake hawaaminiki mwanangu.
Ah, wanazingua, yani wanazingua live, sikuficha wanazingua.
Zeshe ni nyingi, kwa hiyo sasa mkuta lesi.
Kwa sasa yeye anasemaje ukimpigia simu?
Kwa mimi simpigii sasa hivi, yani mimi niko kivyangu mwanangu yani. Nadini na mambo yangu mwanangu.
Live.
Ah, mimi amieusho mwanangu.
Ah, chula wanazingua live.
Eh? Wewe kama wewe mwenyewe wewe sijui umemfumania yule mwanamke yuko su gesi na wewe jamaa.
Eh. Alikuwa na official yule.
Eh!
Yaje tena ndani.
Mwanangu, hebu njoo hapa kwanza.
Wewe dogo, si unaitwa? Changamka basi.
Hapa tu.
Si unaitwa babu?
Cha mwanangu, hapo tunakuita wanaume, njoo basi chapu.
Changamka basi, wai wai. Mama baba. Na mikoa inakuwaje tena?
Sogea, sogea mbele hapa babu wewe.
Kaa hapa, kaa hapa.
Hivi kaa hivi kiume, wewe mwanaume babu.
Haya, kaa hapa sasa inakuwaje? Kaza.
Vipi?
Haya, nyosha maelezo basi tukuelewe, maana hatukuelewi.
Kaza.
Ongea basi.
Wewe mwanangu wewe, yani wewe kutembea na wanawake za watu mwanangu, wewe unachukulia shega mwanetu yani eh.
Unaona shega, yani shega baridi, bongo.
Kitumbua cha watu mwanangu, wewe unachukulia ni kama baridi mwanangu yani kwamba kitu.
Unakitia mchanga ndo vile vile yani.
Mwanangu yani mwanangu hebu jieleze kwanza mwanangu kuelewe mwanangu.
Unadharau, unadharau.
Mimi dharau mwanangu, yani unachukuliaje kwanza?
Ongea, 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 ongea babu tukuelewe.
Unanionaje mwanangu?
Ongea basi. Changamka.
Bigi, naomba mnisamehe, maana yule mwanamke ndio king'ang'anizi kwangu.
Kama hivyo mwanangu. Sasa wewe unataka tukufanyaje mwanangu? Mbona mimi nakuheshimu alafu baridi tu, sisi tunakuchukulia kama mwanetu vile, alafu tena dakika ya mwisho naleta mieyusho. Vipi tena sasa?
Kuanzia leo hii, saa hii na sekunde hizi na dakika hizi zinazohesabu mwanetu, yule mwanamke mteme, afu muone kama moto mwanangu, yani kwako kama mavi mwanangu, yani ukimuona wewe tembea, hata kumsalimia nikicheka nimekusalimia mwanangu, wewe nakukiri.
Achana naye, yani kwa ujumla achana naye. Kama unajipenda, kama
Oya mwanangu, yani hii mara ya pili nakusamehe, mara ya pili mwanangu, sasa ijirudie mwanangu, afu utakuja kunijua mimi na
jikatae, jikatae.